Sisi kama maGen Z hatukuachilii.
Mchezo hatutaki.
Tutakuendelea kukuweka kwa kona kabisa mpaka ufanye ile kitu tunataka.
Utajua hamjui.
Hakuna.
Mwisho wake wewe unataka kupata nini?
Wale marafiki wote wake ambaye alipea kazi na wajaenda shule wote anafukuza.
What is the matter with you?
Marafiki wake ndio wametuletea hii mess yote.
Hiyo ni ukweli.
Hii vituko ya Gen Z imenifanya maneno.
Wacha kukimbizana na hii mambo sana.
Sasa how can I leave my duty?
Utakuwa unakohoa unanyamba.
Oh my God. Hey God.
Hiyo itawezekana aje surely?
Come again.
Tabia mbaya.
Hatuwezi kataa maoni yako, sisi lazima tuende.
Naona vile mnakufa kufa kama kuku.
Hata ututishe na nini, ni lazima tu tutaenda.
Na hawa watu mko nao ni wakora.
Ulisikia wapi?
Hawa ni waporaji.
Okay.
Ni wanyang'anyi. Watakunyang'anya.
Na by the way Maina, si niwachane na hii maneno.
Sisi kama maGen Z hatukuachilii.
Exactly.
Mimi nimesurrender.
Tutakuendelea kukuweka kwa kona kabisa mpaka ufanye ile kitu tunataka.
Tutaki speed mingi sana.
Hapo mtanisamehe, nita quit very soon.
Hakuna.
Hey! Mimi nilishakuambia maandamano haitaendelea tena.
Tutaendelea kuenda.
Kama mnataka kuendelea, mtajua hamjui.
Tafadhali. Mimi maandamano siendi.
Kwani unataka kuniambia rais ni mtu mbaya?
Si ati rais ni mubaya.
Alafu mbona mnaleta shida?
Kuna wakumbavu wenye amechagua wako kando kando yake, wana mess yeye kila siku.
Sasa juu hao wamefanya mess ndio mnaamua kupicket.
Mimi nakwambia tu for free. Maandamano ijaisha.
Nitajaza hapa askari mpaka mahali ya kukaa ikosekane.
Simlete solution basi ndio hii shida iishe.
Ili hii nchi ikue sawa, lazima wale wakumbavu wenye wajaenda shule lazima waende nyumbani.
Nani amesema hao marafiki wake wote ni wabaya?
Sisi hatukupiga kura aende kwa hadi marafiki wake kazi.
In short, nyinyi mnataka aje juu hii pressure yenu imekuwa excess.
Wale marafiki wote wake ambaye alipea kazi na wajaenda shule wote anafukuza.
Hapana, hiyo sio fair. Mtafanyaje hivyo walai?
Marafiki wake ndio wametuletea hii mess yote.